ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله والسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثر إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. وبعد، يقول الرب جل قدرته: إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. وقال عليه الصلاة والسلام لمن طلب منه الوصية: قل آمنت بالله ثم استقم. تراود كل فرد منا أن ماذا ينبغي أن أفعل كمسلم، ما هي أولوياتي في هذا العصر؟ أخي المسلم، الساحة واسعة تسع الجميع، ولكن للعاملين. الساحة واسعة تسع الجميع، ولكن لمن؟ للعاملين. فإذا وضعنا أولويات العمل في هذا العصر سنجد أن هناك فجوات كثيرة تحتاج من يغطي هذه الفجوة، ولكن مع الأسف انشغلنا في بعضنا البعض بدلا أن نهتم بما ينبغي أن نهتم به. فهناك أولويات الأمور. إذا درسنا سيرة سيد المرسلين صلوات الله والسلام عليه تتضح لنا جليا ما هي أولويات في هذا العصر. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka shart kwa unapo nusuru dini ya Mwenyezi Mungu, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala atakunusuru. Na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kaja mtu kumuuliza wasia au sini ya Rasulullah, na sote tunajua Rasul amepewa jawami'ul kalim salawatullahi wassalamu alayhi. Mtume akamwambia qul amantu billah thumma istaqim, sema nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha uwe na istiqama katika maisha yako. Na tukiangalia ile saha yetu ya umma wa Kiislamu, sharqan wa gharban, januban wa shimala, tukiangalia sehemu zote, saha ni pana sana na kuna fajawati nyingi. Lau kila mmoja wetu angekuwa ni sadiqan fima yafal, wallahi hatungepata wakati wa kuzozana sisi kwa sisi, kwa sababu yale yanayotakikana kutendwa katika jamii zetu, jambo moja likasimama taasisi 1000 kulitekeleza moja tu katika mambo ambayo yanatakikana kutekelezwa, haziwezi. Sasa kwa nini tukawa sisi tunapoteza wakati wetu mwingi kwenye malumbano na hasad na fitna na dhaghain na bughdha na furqa, wakati sote tunalingania kwamba tunataka kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi si ukweli. Leo tungekuwa lengo letu kila mmoja atafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angeshughulika na ile mapengo, mapungufu yaliyoko katika saha, akajishughulisha nayo. Idhan fama hiya aulawiyatina? Turudi kwenye swali letu. Katika zama hizi ni mambo gani ambayo ni aulawiyati ya umma? Aulawiyati ya umma ya kwanza ni binaa alkawadir alilmiya alqawiya fi saha. Binau almabani min ashali ma yumkinu binau. Lidhalika la tara anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ihtamma bibinai almabani. الرسول صلى الله عليه وسلم اهتم ببناء الرجال. وما أصعب. Kujenga majengo ni jambo rahisi. Kwa hivyo Rasul hakujishughulisha na kujenga majengo. Rasul alijishughulisha na kujenga watu. Na kujenga watu ni gumu, ni jambo gumu zaidi kuliko kujenga majengo. Majengo ukileta block na cement na chuma, sasa hivi litasimama jengo hapa. Lakini waweza ukakusanya watu 1000 ukashindwa kupata mmoja anayesilihi kuwa ni ana shakhsia ya kuweza kunusuru umma huu. Kwa hivyo jambo la kwanza katika aulawiyat kwetu sisi watu wa Afrika Mashariki ni binaa alkawadir alilmiya, kujenga wasomi wazuri wenye wasatiyatul manhaj, wenye fiqh ya kuelewa maqasid sharia, wenye ruhu ya tadhhiya, wasioangalia hafawat, lianna likulli insani hafwa. Kujengwa watu ambao muono wao watakuwa waona ile risala alamia aliyokuja nayo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Rasul sallallahu alayhi wasallam ametumilizwa kuwa ni rahma kwa ulimwengu mzima. Sasa masulia yetu ni mazito sana, lakini maal asaf tumeshughulishwa huku ndani sisi kwa sisi, na msemo wa Arabu unasema wannaru taakulu ba'dhuha alba'd idha lam tajid ma taakulu, moto huwa ukijila wenyewe kwa wenyewe, ukitopata pahali pa kuendeleza ile kasi yake iliyonayo. Sasa janibi ya kwanza ni janib bina almaarifi, na yafungamanishwe haya maarifa na mambo mawili mengine muhimu. Yale maarifa yenyewe yazalishe imani ya hali ya juu, mpaka hawa ambao wameleleka kwenye malezi hayo wakikutana wawe ni kama Abu Bakari na Handhala, hawaulizani madil, hawaulizani maplan, hawaulizani maskandal, hawaulizani madharba, waulizana iman. As-Siddiq anakutana na Handhala, anambia kaifaka ya Handhala? Handhala anambia nafaka Handhala. Allahu akbar. Watu walolelewa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajiogopea hofu ya nifaq. Ambia nafaka Handhala, Ambaye nakunu inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tunakuwa kwa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, fayudhakiruna biljannati wan nar, akatukumbusha pepo na moto, kaannana nara ra'ya al-ain, kama tunaziona. Thumma idha kharajna ila dhai'a, kisha tukitoka katika mashughuli yetu na familia zetu na wanyama wetu, yadhufu al-iman, imani ikadhoofika. Abu Bakar akamwambia kama basi ikiwa hiyo ndio nifaq, sote twahisi hivyo. Haya bina ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, twende kwa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam tumshtakie haya tunaoyahisi. Wakifika kwa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Rasul aambia, ya Handhala, sa'atun fasaa, saa na saa, saa imani iwe katika dharwa na saa tumushughulishe. Lau mungebaki katika hali ile, la safahatkumul malaika, malaika wangeteremka wakawapa mikono, kwa sababu mungekuwa mumetoka katika daraja ya ubinadamu, mumeingia katika alami ya malaika alladhina yadhkuruna Allah subhanahu wa ta'ala fi jamii ahwalihim. Lakini sisi tumeumba kwa yote, tuombe tu Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Allah subhanahu wa ta'ala atupe mazuri katika dunia na atupe mazuri katika akhira. Kwa hivyo ile ilmu shar'i lazima ifungamanishwe na mambo mawili muhimu, ifungamanishwe na iman, ifungamanishwe na qimatul akhlaq. Kwa sababu ikiwa umma wa Kiislamu leo ni fukara, si ufukara wa dirhamu na dinar, ni ufukara wa akhlaq. Kwa hivyo katika aulawiyati zetu ya kwanza ni hilo. La pili katika aulawiyati zetu ni binaul qiyadat, kutengeneza viongozi katika hali zetu zote. Na watu wengi mara nyingi ikitajwa uongozi, fikra zao huenda katika janibi moja tu. Nyote hapa ni viongozi, kwa sababu nyote mnasimamia familia. Kwa hivyo wewe ni kiongozi katika ile familia. Wewe ataka uwe na muono ile familia yako na watoto wako na ahli yako, mchango wenu katika dini yenu ni nini? Kwa hivyo usije ukasikia wakitajwa viongozi ukajitoa kando, alhamdulillah, kumbe mashakili ya viongozi, waache viongozi huko waende wapambane na mashakili, wewe ukajitoa kando kama wewe humo. Wewe pia umo, kwa sababu wewe unasimamia familia, na ukiwapa wale watoto mwelekeo wa kisawasawa, ndio unajenga ule mustakbali wa umma. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alirakis katika binai alqiyadat, jawanibi zote, jawanibi ya qiyada alidaria kulikuwa na Abu Bakari na Umar na Uthmani na Ali. Katika janibi ilmi kule kutakuta kuna Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar, Anas ibn Malik, Abu Huraira, Aisha radhiyallahu anha. Janib alquwa kuna Khalid na Ikrima na wengine, and so on and so forth. Kwa hivyo qiyadat sisi tunazozihitaji, tusije tukawa na akili finyo kwamba sisi uongozi tunaoutaka ni wa aina fulani. Kalla, sisi tunahitaji alqiyadat alilmiya, tunahitaji alqiyadati tarbawiya, tunahitaji walezi wenye subra na kuweza kutahammal mazito yanayotokea kwa umma. Tunamhitaji Bin Baz hadha al-asr, ambaye ukitajiwa Namna alivyokuwa na subra ya kuwalea umma. Ukitajua kisa chake kimoja tu cha kutosha uone namna gani alikuwa ni mlezi wa umma. Kwanza, kila alichomiliki hakikuwa ni chake, kilikuwa ni cha umma. Sawa yule anayepewa kwa njia ya sawa au anayepata kwa njia za kimakosa. Kaenda mwanafunzi mmoja kutoka nchi moja ya Kiafrika zinaozungumza lugha ya Kiarabu, sitaki kutaja jina la nchi lisije likaleta repercussions, lakini Afrika wanaozungumza lugha ya Kiarabu wanajua kuna Waafrika ambao hawazungumzi lugha ya Kiarabu na Afrika wanaozungumza lugha ya Kiarabu. Kaenda kwa shekhe, akamwambia shekhe, nina shida, nina mke, nina hivi. Shekhe akamwambia mwandikieni cheki, kaandikiwa riali 1000. Yule hakujua system ya bank kwamba ile cheki riali 1000 ni mstari mmoja na vichone kwa lugha ya Kiarabu, vidoti vile. Yeye akaona ngoja niongeze doti moja iwe riali 10,000. Sasa wenye benki akifika akitoa ile cheki, huku imeandikwa 1000 rial na kule kwenye namba kumeandikwa 10,000 rial. Kapigiwa simu shekhe, shekhe, huyu mtu wako huyu kafanya tazwir, kaongeza sufuri katika cheki. Asema la la la, sisi ndio tumefanya makosa, mpeni hivyo hivyo 10, sisi ndio tuliokosea. Allahu akbar. Ingekuwa mimi na wewe ungesemaje? Mtu amekuja kwa kuomba, ukampa cheki ya 1000, kaenda kaiongeza sufuri ikawa 10,000. Benki ikakupigia simu ikakuuliza ushauri, ungefanyaje wewe? Sema mweke ndani tu huyo. Sasa sisi ndio tuliokosea. Huyo alikuwa anastahiki 10,000, sisi tukakosea tukamwandikia 1000. Alikuwa anastahiki apewe 10,000. Kwa hivyo mpeni hivyo hivyo na iregesheni cheki kwangu nipige muhuri mara nyingine na nifanyie correction. Lakini mpeni 10,000 yeye aende zake na shughuli zake. Allahu akbar. Hao ndio walezi tunaowahitaji. Uongozi wa tarbia. Tunataka qiyadati ilmia, tunataka qiyadati tarbawiya, tunataka qiyadati da'wiya. Sio wanapoitwa kufanya barnamiji ya dawa wakasema tunataka kuwezeshwa. Wanafanya tadhhiya bilhali walmal. Sasa hawa hawezi wakapatikana pasina kupata malezi. Wawe ni qiyada da'wiya, wawe ni mfano mzuri katika da'wa na kubeba masulia. Tunahitaji qiyadati iktisadia wa kuweza kutoa umma katika janga la ufukara na udhaifu. Na leo ulamai wa iktisadi wamethibitisha kwamba leo sio ulimwengu tena wa mtu kufanya biashara peke yake. Hakuna tena iktisadi hiyo. Iktisadi ya leo ni ya pooling system. Pooling system ni iktisadi ya watu wengi wakaja pamoja wakawaokoa wale wa chini wakawapandisha juu. Bottom up, kutoka chini kuja juu. Sasa tutaweza kufanya vipi hivi? Mpaka tuwe na wataalamu wa iktisadi wanaofahamu sharia ya Mwenyezi Mungu, wanaofahamu dini ya Mwenyezi Mungu, wanaofahamu makasidi ya dini hii, kwamba dini hii yote ni maslaha. Dini yote ni maslaha. Sasa ukiona pahali pana vurugu na watu wajiita Waislamu, wajue hawajaujua Uislamu. Pahali popote ukaona watu wanavurugu wajiita ni Waislamu, kisha wanavurugu baina yao, hawajaufahamu Uislamu. Uislamu ni maslaha, Uislamu si vurugu. Sasa wale wakifahamu makasidi ya sharia, Wataelewa namna gani ya kuwafanya watu waweze kushiriki katika sanadiq iktisadia la ribawiya taawunia. Wewe ukiweka 10,000 katika ule mfuko, umeweka ili kumwokoa kijana wa Kiislamu ambaye hali yake ni dhaifu, aweze kupata mtaji wa kujiendeleza kiiktisadi. Sasa tukipata watu milioni 1 tu Waislamu, kwa kila Muislamu kutoa ngapi? 10,000 ya kwenu, ambaye kwetu haifiki hiyo 10,000 ya kwenu ni kama 400 kwetu. Kutoa 10,000 ni bilioni 10. Bilioni 10 twawatoa Waislamu wangapi katika hali ya unyonge? Wakiwa wale watu ulamai wa iktisad ni watu wako smart, na wewe ile 10,000 umeitia pale katika ile hazina, ibtighaa wajhu Allah, kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na yule utakayemtoa katika ule unyonge na ule udhaifu, anaposwali wewe unapata ajr, akioa wewe unapata ajr, akitoa sadaka wewe unapata ajr, akijenga msikiti wewe unapata ajr, akifanya khairi aina yoyote, kwa sababu ya shilingi 10,000 yako ulioitoa mara moja, si kila siku. Na ile sunduku taawun si kwamba tunatoa sadaka kule, ni grant ambazo hazina riba. Unachukua milioni unaregesha milioni. Kwa hivyo ni revival funds. Far East wamefika mbali kwa kutumia system hiyo, lakini ni watu kwanza wamepata manhaji ya kuondosha ugonjwa ulioko hapa. Hawana ule ugonjwa ulioko hapa kwamba mimi nikifanya hivi atanufaika mwingine, mimi nitapata faida gani? La, ni mtu aona yule akifaidika ni ndugu yake katika iman, badala ya mkono wake kuwa chini, kesho mkono wake utakuwa juu. Na yadul ulya khairun min yadi sufla. Miradi mingapi watu wanaweza wakaifikiria ya ziraa na ya kuweza kuboresha uchumi wa umma, lakini hayo yataka qiyada, qiyada iktisadia islamia waiya fahima, ndio watakaoweza kutoa umma katika hali ya fakr na juu na madhalla kuweka katika hali ya izza. Tunataka alqiyada alidariya, watu wenye waliobobea katika administration, viongozi ambao kazi yao ni kuziboresha zile taasisi zote upande wa utendaji. Wao ni qiyada, kazi yao ni kutrain hii taasisi ina mapungufu gani ili iweze kwenda juu. Sio ni kukanyage mimi ndio nionekane. Ni kunyanyue ili wewe uwe katika kuweza kutoa huduma bora. Idari muslim aqil fahim sahib alqiyam wal akhlaq aweze kuboresha zile taasisi zetu, badala ya kuwa ni taasisi mizozo, tuwe ni taasisi tendaji. Kwa sababu nimesema asaha wasia, ile saha yetu ni pana kiasi kwamba tukafanya mchana na usiku hatumalizi yanayotakikana kutendwa. Yanayotaka kutendwa ni mengi, mahitajio ya umma ni mangi. Kwa nini tuwe tunazozana? Kwa sababu idara zetu ni idara chuki chuki na mafundo. Sasa tukipata watu viongozi wazuri wa kutrain ile administration zetu ziwe ni administration zenye focus, Zenye mwelekeo, zenye ruya, muono wa mbali na khita za kisawasawa, patakuwa hakuna haja ya kuzozana. Utazozana saa ngapi na wewe yale yanayofaa kutendwa unayaona ni mengi mbele yako? Hata mtu akikutusi unaona huyu atanipotezea wakati mimi kumjibu. Wewe una mengi umeorodhesha ya utendaji, utakuwa na time ya kumwangalia huyu asema nini au sema vile? Huna time, kwa sababu jadwala ya amali yako haikupi nafasi ya kuangalia mambo duni, unaangalia mambo ya juu. Wapi utaweza kufikia kwa utendaji? Tunahitaji uongozi katika media, na sote tunaelewa leo media ndiyo inaovuruga akili za watu. Maana zamani media ilikuwa mpaka uende ufungue TV. Leo media tumezibeba kwenye mifuko yetu. Hata tukiingia msikitini hatusalimiki nazo. Unaingia msikitini unamwona mtu badala ya shike Qur'ani asome, ametoa simu asoma. Meseji gani anaozisoma Allahu a'lam. Atizama nini? Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua. Tunahitaji qiyada tansikia zisiyojua mipaka ya wakoloni, qiyada zenye kuwaja kufanya tansiq na kuweka jusur baina ya East Africa, kila mmoja aweze kutoa ile khibra yake ampe mwenzake. Mimi nina khibra, nimebobea hapa, mwingine amebobea pale. Kila mmoja ile tansiki, kazi yao ni kueneza yale maarifa ambayo yatafanya nukla katika mujtamai wetu. Taban haya hayawezi kutimu kwa kutamani. Sote twapenda yangekuwa haya. Hakuna Muislamu ambaye hapendi kuona Uislamu umekwenda mbele kabisa. Na akiwa ni Muislamu hataki kuona Uislamu umekwenda mbele, basi huyo si Muislamu, amevaa nguo ya Uislamu. Hawezekana kupatikana, lakini sio wakati huu, kwa sababu ahlun nifaq wanapatikana wakati Waislamu wana nguvu. Waislamu wakiwa na nguvu, ahlun nifaq watapatikana. Lakini kwa sasa hivi la, kwa sababu akifanya unafiki atafedheheka, kila mmoja atamjua kwa huyu ni mnafiki. Kwa hivyo hata akiwa ana sifa ya unafiki atakuwa anaificha, sababu sisi sote ni madhaifu, ni madhaifu mpaka kama yule kauli ya ule mshairi aliyosema, ya qaumana la tatakallamu, ya qaumana la tatakallamu innal kalama muharramun numu wala tastayqidhu ma faza illa an-nuwamu. Tuko katika hali ya unyonge kiasi ya kuwa ule wasia tunaopeana tunakatazana hata kusema, hata kusema twaogopa, kwa vile unyonge tumenyongeshwa na tukakubali kuwa wanyonge. Kwa hivyo wasia wetu watusema la tatakallamu, musiseme, numu wala tastayqidhu, laleni musiamke, mafaza illa nuwamu, hawakufaulu ila wenye kulala. Allahu musta'an. Tunahitaji tuwe na thalatha khitat ili kuyafikia haya, kwa sababu haya kwa wale wenye akili finyo hawawezi kuyaona wala hawawezi kuyafahamu, kwa sababu wao akili zao ni finyo. Tunahitaji mambo matatu. Tunahitaji short term plan, tunahitaji middle plan, tunataka na long term plan. Short term ni kuleta tauia, Na wale ambao watasimama katika safu ya mbele ya kueneza wai katika umma wakubali yote ambao wataambiwa, lakini wao wawe wameelewa lengo lao ni lipi. Hii ni short term, kuhamasisha umma kutoka katika mizozo. Na kuna wengine ashashat alfurqa walhizbia wa katika ukuli zao. Kwa hivyo hawa si rahisi wakaweza kufahamu yanaozungumzwa, kwa sababu wao hawapo huko, wao wako katika adaira dhayiqa, wana Uislamu wao mdogo tu vile wa kujidanganya nafsi zao, wa kuona kwamba wao ndio wanaomiliki janna na nar, kwa sababu ya ile jahali walionayo. Kwa hivyo hii marhala ya tawia yahitaji sabri ya hali ya juu. Kisha tunataka khita wasat, middle term plan, kwenda na babu tayammum. Wajua, fa in lam tajidu ma'an fatayammamu. Kabla hatujafikia kilele cha kupata wale tunaowataka, tubambanye bambanye na hawa tulionao katika babu tayammum, twende nao tuwasubirie wawezeshwe, wafanyeje, tuweze kupita hii marhala ya wasat. Kisha khita baidatul mada ni tuwe na long term plan ya kuweza kuandaa hawa wote tunaowahitajia, aina saba ya viongozi tunaowahitaji tuwaandae, hata ikiwa itachukua miaka kadhaa, lakini tushatengeneza plan kwamba hawa wakisha kugraduate, wakisha kumaliza ile syllabus tunayoitaka na muono tunautaka, basi tutakuwa na mwelekeo mwingine katika East Africa, mwelekeo ambao utaweza ukaja na ruzuku zako katika msikiti, watafuta mwenye kumpa sadaka usimpate. Kwa sababu gani? Watu wote wamewezeshwa kuwa na hali mzuri. Nani atakubali ruzuku zako? Nani atakubali yadi mkono wake uwe wa chini, na watu wote wa kila mmoja apenda yadi yake iwe ni ya ulia? Lakini lazima tuwajibike, lazima tuwe na tadhhiya, kujitolea. Tadhhiya, pasina tadhhiya haiwezekani. Wa amruhum shura bainahum, na mambo yao ni kushauriana. Hii ndiyo risala yangu kwenu nyinyi. Khulasat alqaul, tuweke aulawiyati zetu right, tuziweke yale vipaumbele, priority zetu, tukiziweka sawa, matatizo yatapungua. Lakini zikiwa priority zetu ni upside down, hatutoweza kufikia pahali, tutabaki na kulaumiana kila siku. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah ghafir adh-dhanb wa qabil at-tawb شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله والسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثر إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Khulasa ya khutba nitaiweka katika maneno mawili, kwamba kila mmoja wenu ni masul Tuweze kufikia pale tunapotakikana kufikia. Kila mmoja wenu ana masulia ya umma kufikia pale tunapohitaji kufikia. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ukitaka kusema au kutenda, jiulize swali: je, nachangia twende mbele au nachangia kuzidisha vurugu? Ukitaka kusema jiulize hili swali, ikiwa wewe ni mu'min haqqan. Ukitaka kusema jiulize swali, ninalosema ninachangia kupeleka umma mbele au nachangia kurudisha umma nyuma? Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Sasa ikiwa wachangia kuregesha umma nyuma, usichangie. Ikiwa lile unataka kulitenda ni kuregesha umma nyuma, usilitende. Ukimwona mtu anafanya khairi, shiriki, huenda khairi ile ikawa ndio sababu ya wewe kuingia janna. Nitapiga mfano wa bil amthali tattadihu almaqal. Mbele yetu tuna musabaka wa Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe kama Muislamu usiangalie ule musabaka unafanywa na nani, angalia ni taadhimi ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wewe waweza kuchangia nini? Huna jambo ambalo unaweza kuchangia, basi washindwa hata kumwalika mtu kumwambia bwana, kuna mashindano ya Qur'ani, hudhuria. Huna dirham, huna dinar, huna fikra, huna basi hata kunyanyua dua tu, ya Rabbi, wafanya jambo la khairi la kuadhimisha kitabu cha Mwenyezi Mungu na mimi nitashiriki. Kuwa na ubaya wako unaokuwa nayo, huenda ikawa kule wewe kushiriki kuwashajiisha watu katika khairi. Yule ahira wa Banu Israil aliingia janna kwa kufanyaje? Kwa kumnyonyesha mbwa maji. Ahira, angalia mchafu, kuna mchafu zaidi ya huyo, lakini kwa sababu ya kumpa mbwa maji akapata janna. Kwa nini wewe usipate janna kwa kuwahamasisha watu kwenda kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ikhwata al-iman, linakuna ahla al-bina wa an la nakuna ahla al-hadmi, tuwe ni wajengaji, tusiwe ni watu wa kuvunja, na tuondoshe ile anania katika nafsi zetu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkam tanzili mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبو بكر الصديق رضي الله عنه، وعمر الفاروق رضي الله عنه، وعثمان ذا النورين رضي الله عنه، وأبو السبطين علي بن أبي طالب رضي الله عنه، وسائر أصحاب رسول الله أجمعين، وعنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، واصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرق من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم اصلح لنا ذرياتنا، اللهم اصلح لنا ذرياتنا، اللهم اصلح لنا ذرياتنا، اللهم اجعلهم هداة مهتدين ولا تجعلهم ضالين ولا مضلين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لموتى المسلمين، اللهم اغفر لموتى المسلمين، اللهم اغفر لموتى المسلمين، واشف مرضاهم يا رب العالمين. اللهم اشف مرضاهم يا رب العالمين، اللهم اشف مرضاهم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم.